Bima Pub, urahisi wa maisha.
You can come. Njoo basi.
Yo, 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 Papele.
Hold it, hold it. You see, this is how you welcome people. Kama hujui mtu sasa hiki, ushaanza kumjudge. Msamaha amevuta shada, si ndio? Already mshaanza kuimagine. Aya, now I want you to give him a big round of applause, then you listen to what he's going to sing. All right? Now, go back, I'll introduce you.
Yeah.
Then wakupigie makofi, you can come and start, then you take it away, okay?
Okay.
Okay. Are you ready, Arusha?
Black pen.
Wengine wanaweza simama kasketi chini juu ya TV Azam. All right? Are we ready? Ladies and gentlemen, introducing the next big star from Arusha. Show your love for one and only Papi Chulo!
Yo, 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 yo.
Papi Chulo.
Papi. Papele. Hash. Yo, nikisema hash unasema papi. Nikisema papili unasema hash. Kwa mash, you know? Papele. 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 Hash pape. Yo, DJ, give it up. Give it up, man. Yo. Oh yeah. Oh yeah. Asante Baba kwa neema yako, utukufu wako, baraka zako zimefanya niwepo. Asante Baba kwa neema yako, utukufu wako, baraka zako zimefanya niwepo. Asante Baba yo kwa neema yako, utukufu wako, baraka zako zimefanya niwe. Black Pengo man, Black Pengo, angalia Black Pengo. Asante Baba. Yo. What? 2, 3.
Yo, man, what's wrong with you, man? Black Pingo.
Okay. Yo.
Yeah, what's up? Got it? Yeah, bro, let's go.
Yo. Oh yeah? Yeah, papili, papili, hash papi. Asante Baba kwa neema yako, utukufu wako, baraka zako zimefanya niwe. Asante Baba kwa neema yako, utukufu wako, baraka zako zimefanya niwepo. Asante Baba kwa neema yako, utukufu wako, baraka zako zimefanya niwe. Yo, nilipotea njia kwenye nia, wewe ukaniinua. Yo, walofeli kwenye gia au gia, mwendo unauongezea. Yeah. Nilipotea njia kwenye nia, wewe ukaniinua. Walofeli kwenye gia au kwenye gia, mwendo unauongezea. Watabaki yo wenye chuki, yo mamluki, na bado hatushuki down. Yo watabaki yo wenye chuki, age mamluki, na bado hatushuki down down. Watabaki tena tena, watabaki tena, yo watabaki tena, watabaki tena, watabaki tena, hey, watabaki tena, watabaki tena tena, watabaki hey, yo.
Manager.
Nilikopita kuna nuka, ukuta nimesharuka. Sometimes ninaanguka ila bado ninanyanyuka. Walo drop down tumeshawazika chini, ni hasa tu bado na usiulize kwa nini. Mungu Baba, Mungu Mwenyezi, mwenye enzi, sisi sio walinzi. Kama kuomba tunakuomba wote, sometimes tuna tune na lugha zote. Hey, hey, utatupa chochote? Na imani pia unatona wote. Kukikucha afadhali ya jana, sura inapururuka na meno kama suka. Nusu mtu nusu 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 msukule, mambo bado jam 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 mpaka kule. Sometimes pira si tunapanda bule, Nikae wapi? Hey, hey, kaa kule. Yo, kwa neema yako, utukufu wako, baraka zako, au yeah. Asante Baba, yo, kwa neema yako, utukufu wako, baraka zako zimefanya niwepo. Okay, thank you, go. Thank you, oh, thank you, go, go, go. Oh, thank you, go, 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 yeah. Thank you, go, thank you, thank you, go, thank you. Thank you, God, thank you, God, thank you, God. Oh, yeah. Papele hash. Nikisema papele unasema hash. Papele, papele, papele.
All right.
Hash Papi.
Big up, big up, big up.
Yo.
Show your love for Papi.
Blessing, man.
Blessing.
Oh, yeah, that is Hushpuppi. Yo, Hushpuppi. Yeah, man.
Ebu ambie umetoka wapi?
Nilikopita kuna noka. Ase nimetoka mbali.
Dakika moja.
Dakika moja. Nimetoka Kigoma nikaenda Dar, niko Chuga. Yo, is here.
So nini imekufikisha hapa? Na ulijipataje hapa?
Ase nahisi ni Mungu tu. Yeah, ni Mungu tu mpaka leo niko hapa.
Do you feel watu wanakujudge sana wakikuona vile unakaa?
Yeah, I know. Kwa sababu nilivyotoka meno nilikuwa smart. Nilivyotoka meno ule usmart nikaona utazidi kunichanganya. Ikabidi niingie tu kwenye uchanganyikaji.
Na meno ilipoteaje?
Meno nilipata ajali. Nilipata ajali moja mbaya sana, ndo maana yenye namshukuru Jaja ni gani yenye. Oya, oya. Huyo hapo juu ni Kwere man, ni Kwere Kwete. Yo, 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 Papeli.
So unaendaga church ama tu una trust God tu aendelee kukuguide? Na umetoa hii wimbo, umerecord, umefanyaje?
Hii nyimbo sijarekodi.
Unajiimbia tu.
Yeah, hii nyimbo ipo na biti lake lipo, bado sijarekodi bado.
So ulisikia tu audition ukajileta.
Audition ilitokea ni ankoli wangu Clayton Katias Msosa mwenye Comedy 255. Yeah, alinambia twende kwenye audition. Na hiyo siku tulikuwa tumelewa sana. Lakini
Sema ukweli, sema ukweli kutoke.
yeah, ukweli ni ukweli cause it's really.
It's real, yeah.
Yeah, tulikuwa tumelewa sana. Yeye alikuwa amelewa kwa kina soka, mimi nimelewa na kujua mimi. Kwa hiyo sasa kesho yake akaja akanikuta niko nyumbani, hata simu sina. Yeah, akanambia twende kwenye audition. Tukaenda kwenye auditions.
Mkiwa walevi.
Tuna hangover so walevi. Make ilikuwa ni usiku wa Christmas.
Yeah.
Yeah. Kwa tulienda na hangover, lakini cause tuna passion.
Yeah.
Yeah, passion iko kwenye moyo.
So passion yako ni music.
Yeah, passion yangu mimi ni music.
Na kazi wafanyaje?
Sina kazi, kazi yangu ni artist.
We ni artist.
Yeah. Art, I say art.
Na familia?
Familia nilivyotoka meno na yenyewe ikatoka. Yeah.
Bwana. Doa. Sasa watarudi.
Nakwambia watarudi. Watarudi. Yeah, family thank you.
You believe watarudi?
Yeah, I see.
What you have it in you, you feel watarudi.
Sema
Okay, let me make it easier. Watarudi. You know why?
what? Yeah.
Number one, that song you've done, we are going to produce it.
Really? Thank you.
Okay? Okay? We're going to produce it.
Yeah.
And then, waishi wapi wewe?
Daishula City.
Sasa hizi jua huko ni wapi?
Kwa Morombo, kama unaenda kwa Morombo. Kwenye nyama za mbuzi.
Aha.
Kule kunanuka nyama za mbuzi, lakini faza Paul Makonda mheshimiwa wetu amesema tutakula nyama kona kona, yani mitaa ishafungwa.
Anazijua sawa. Sawa. Sasa hizi hela rokota hizi hela zako, chukua zako.
Yeah. Oh my goodness.
Lakini sasa wajua hizi hazikutoshi.
Yeah.
Hizi za kupewa hazitoshi, inataka zile unafanyia kazi, zina raha sana, zina utamu wake.
Na ndo something I need.
Sasa, yeah, I know you'd like that. And now we have our big brother, RC Makonda.
Yeah. Yeah.
So I'll request him kindly, is it possible to get this young man something to do as he works on his career? Granted. Thank you very much.
Thank you.
Haya, umepata kazi na hela za leo, chukua basi, usiseme mpigieni makofi ubana.
Thank you.
You see, that's how God works, guys. Alafu Sunday ukipata nafasi, maanake you need someone to guide you. You have a church, Tony, here? Yeah. You can invite him over.
Not having papele. Anaokota hela zake kwanza. Niwe radhi kidogo, nataka amalize ili asikie. Let us give him his, it is his moment. So let him do it. So brother, mimi ni young person kama wewe. So I know RC amesema we will work out kwenye kile ambacho anaweza kufanya, lakini kwa kuwa passion yake ni kuimba, mimi ningependa kama tunaweza kumsaidia asifanye kazi nyingine isipokuwa a concentrate kwenye art. Lakini concerning maisha yake na kila kitu, I will stand as a man of God, mtumishi wa Mungu. I will make sure wherever you will be, I will be concentrating. I will know where you're staying. Kama ni nyumba, we'll think how to do it. We'll fix your teeth, fix everything. Hayo meno yaliyotoka siku hizi yanaweza kurudishwa, si ndio? We'll make you perfect on your, yani kuna watu wataalamu hapo wenye hiyo dispensary ya kufix meno. We'll fix everything and your life will be back together again. Listen.
Well, let's give God a big round of applause. Thank you so much. Na amepewa dollars, $100. Okay, ngoja, subiri. Let's thank you so much, Pastor Tony. Thank you so much. Boss wants to say something about the talents, not just him. What I promise the youth of Arusha. Hii ndio ya mwisho, hatufanyi mchango mwingine hapa.
Hapa sinaonekana.
Hapo onekana.
Do you now understand the meaning of this platform? Unajua itamchukua mtu aliyeishi maisha ya namna yake kuelewa nini anachopitia. Na kwangu mimi hiki ndicho nilichokuwa nakililia. My position, my leadership to have a meaning somebody like him, so that one day atasema Mungu yupo.
Amen.
Na ndio maana siku wakati namwambia Churchill kwamba I know Arusha tuna watu wenye talent, lakini maisha, mazingira yanawanyima fursa ya kuonyesha talent zao. Nafasi hizi tulizonazo tumepewa na Mungu tu, na tukizitumia kuwafanya watu kama hawa wakawa na thamani machoni pa binadamu wenzao, hata utukufu wa Mungu utaongezeka katika nafasi zetu. Kwa hiyo I just want to encourage you guys ya kwamba sasa kila mtu, si tu huyu, mtaani kwako kuna mtu anahitaji umshike mkono, na wewe ni sehemu ya kubadilisha maisha yake. Kwa mimi na Churchill wote mlioona hapa tumepata vijana 25 na huyu akiwa mmoja wapo. Na ile audition ilikuwa tunasaka kama tunabembeleza watu, Na ndio maana amesema kweli usiku wa mkesha wa Krismasi amepiga maji. Tarehe 26 sisi tunataka usaili. Nikamwambia watake wasitake lazima wapite kwenye kikaango tujue talent walizo kwa nazo. Kwa hiyo hawa na vijana wote wa Arusha waliopo, ofisi ya serikali ya mkoa wa Arusha itakuwa nyuma yao siku zote. Nitaka tu msihofu, Churchill amesema kwamba anastaafu, anabadilisha career. Lakini makubaliano yangu mimi na yeye, na bahati nzuri Churchill ananifahamu. Mimi nikisema jiwe ni jiwe. Hapa hata nigeuka namshughulikia mpaka Kenya. Kwa hiyo ujuzi wake tutahakikisha hawa vijana wanasonga mbele. Nitakachowaombeni kitu kimoja tu, tusiwakatishe tamaa. Kwa hiyo tu niseme hilo kwamba hii ndio maana hii platform. Unajua watu wengine walianza kusikia anawaleta wa Kenya tu. Sisi wazao wako wapi? Yaani kuna pumbavu fulani hivi. Yaani unafikiria unajua kila kitu kwa kuongea tu. Lakini sisi ndani yetu tunawatafuta hawa kwa kuwapa platform. Piga mahesabu, huyu aliyekuwa hajulikani yuko wapi, yuko platform moja na Churchill ambaye Afrika na dunia nzima inamjua. Kwa hiyo nikuombe tu brother, ile ndoto tuliyoipanga, nobody can stop it.
Thanks.
Hawa lazima wawe wengi.
Amen. Thank you so much, RC. Appreciate it. Go well. Be a blessing to others. All right? Follow Pastor Tony. RC is here for you. Today was your day. Aya. Humanity for Mankind. Where are they? Charity wa Kobe Safaris. Charity, where I saw you here. Charity. Meno anatengenezwa lini? When? Immediately. Immediately. So utaona Charity meno itengeneze ikuwe kama yangu. Yangu ilikuwa mbaya kuliko yako. Sawa? Haya sasa. Watarudi. Atarejesha. Hata you know that song kurejesha? Anasema hii band. Hii band hata ukitaka Kasongo hata ukiweza siwezi wasaidia. You have that song, DJ. Come, Caro. Caro. Caro is Humanity for Mankind. Karibu sana.
Arusha mpo? Arusha mpo? Wakenya mpo? Kwa majina naitwa Caro na nimetoka US na niko na pambio moja ya kumtukumbuka. Inaonekana leo tulikuwa pia sisi tunafanya osmosis. Aliambiwa nimevaa hivi pia akasema wacha ni copy. So anyway, naitwa Caro na organization yetu inaitwa Humanity for Mankind. Kuna msanii mmoja amekuja hapa akasema, Mitch akasema Kenya kuna a girl baby. Hao ndio wanavaa size 6 shoe and below. Alafu kuna viongozi wanavaa 8 and 9. Nataka kumkumbusha ajajaribu gari inaitwa Range Rover, hiyo ndio inaendeshwa na viongozi. Amezoea size ndogo ndogo za size 6 and below, Nissan, hizo gari ndogo ndogo. Mitch, tafadhali jaribu Range Rover, gari kubwa, ndio uelewe kwa nini tunaitwa viongozi. Na nikiongea juu ya viongozi, tuko na mkubwa wetu president wa organization ako pale anaitwa Purity na mwingine anaitwa Mwende hapo. Organization yetu inasaidia manyanya na wacheni tuniongee kizungu lakini nisiaibishe Kenya. So our organization is primarily focused on helping the grandparents. We have forgotten a lot about them. It was a personal realization that came to us because we were looking for resources to... Huh? Oh, to translate. It was a personal realization that came to us because we saw a need in the community for women and as well as grandparents. So we helped them by providing services for them, such as checking blood pressures, blood sugars, providing mobility services for them, providing education, providing mental health, and providing services that they need in the community. We also empower women by making sure that we start businesses for people. We help, yeah.
We help them with business ideas. We help them with mentorship and stuff.
Sasa hiyo kizungu yote hakuna mtu ameshika kitu, but tumeelewa. But you help all old women to get a life.
Yes.
Thank you very much.
Now on top of that, as Humanity for Mankind, we have understood the plight of Papi Chulo, and the organization is going to pay your rent for a year.
Asante.
So,
Endelea kuongea na kizungu. Wacha endelee kuongea na kizungu. Nita translate.
Okay.
Yeah.
So, Yeah, RC vile ulikuwa umeambiwa Yes, Humanity for Mankind.
1 year. Humanity for Mankind.
Tulikuwa tumeambiwa watu wanavaa suti kama RC ndio wako na pesa, au wengine ni kazi na kuvuta vuta.
Yeah.
Nita make sure sitavuta yangu, lakini RC will work together to help pay for rent for him and any other resources that might be needed through Humanity for Mankind. You can partner with us by providing collaborations and sponsorships and what have you. Asanteni sana. Wacha basi tupumzike wenye wanavaa size kubwa kiatu.
Thank you. Asante. Thank you very much. Shida watu wa Amerika wanaongea kizungu. Imepita na anaendelea kuongea. But let's appreciate Humanity for Mankind. Tumemaliza. Go well. Be a testimony to others. I hope you be a blessing to many more like Papi Chulo. Si ndio? You're blessed. Go well. Haya, pigieni makofi kaka yetu hapa. Tony, kazi kwako hapa. Thanks so much, RC. We are done. Hakuna mchango ingine. Save hiyo pesa kwa kesho 29th. Hiyo mtaa imefungwa pale na hizo mambo mengine na fireworks na upeleke familia out. Au sio? All right, great. Now,
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.